Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuwa sisi, karibu sana tuzungumze lugha moja ya kimichezo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, tuko kwenye kipindi cha usajili na mimi nakusogezea taarifa kuhusiana na nyanda wa kikosi cha wananchi Young Africans, golikipa wa kikosi cha Yanga ambaye yeye anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, mabingwa wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, lakini pia mabingwa wa michuano ya FA kwa maana CRDB Bank Federation Cup, na taarifa ninayo hapa kwa ajili ya kuweza kukusogezea. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba una like, una comment, una share, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification huwa kwanza kuzinyaka taarifa zetu pia mbalimbali hapa ambazo zinaendelea kukujia kupitia VOT Media, si ndivyo eh? Taarifa kumhusu nyanda huyu wa magolikipa wa kikosi cha wananchi Young Africans ambaye anataka kuondoka iko hapa tayari na nimesha kuandalia, ipo mezani na unapaswa kuweza kujipatia taarifa hii. Unaambiwa kwamba mara baada ya kuitumikia Yanga kwa takriban misimu mitatu ya mafanikio, kipa namba mbili wa timu hiyo Abu Twalibu Msheri ameomba kuondoka kusaka timu ambayo itampa nafasi ya kucheza zaidi ili kujihakikishia namba hasa kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki yake wa karibu, rafiki wa golikipa huyo wa zamani ambaye alishapita pia Mtibwa Sugar na timu ya taifa ya vijana ya Serengeti Boys. Chanzo hicho kinasema kwamba Msheri amemaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga na mpango wake ni kupata timu itakayompa nafasi ya kucheza mara kwa mara ili aweze kupata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kuisha kwa mkataba wa Msheri kunamfanya aungane na Metacha Boniface Mnata ambaye pia mkataba wa mkopo wa miezi 6 aliokuwa nao kuitumikia timu hiyo akitokea Singida Fountain Gate umemalizika. Hivyo sasa kuifanya Yanga iwe imesaliwa na golikipa mmoja peke yake Djigui Diarra. Na nafasi ni kubwa sana ya uongozi kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha katika eneo hili la goalkeeping kama ambavyo nimekusogezea taarifa hii. Abu Twalib Msheri amecheza mechi chache za Young Africans ikiwemo mechi ya mwisho ya ligi ambayo Yanga walicheza. Lakini bahati mbaya zaidi kwa upande wake ni kwamba anashindana namba na golikipa ambaye amekuwa bora sana raia wa Mali. Kwa maana kwamba Djigui Diarra ni golikipa ambaye amekuwa akipata nafasi pia mpaka timu ya taifa ya Mali na ni moja kati ya magolikipa bora pia kwa kutokea kwenye ligi ya Tanzania msimu uliopita, mwaka 2022 2023 alikuwa golikipa bora wa msimu. Kwa hiyo ni golikipa ambaye ni mshindani vilivyo. Kwa hiyo Abu Twalib Msheri, nyanda namba mbili wa kikosi cha wananchi Young Africans anafikiria kuondoka ndani ya kikosi hicho ili kuweza kutafuta changamoto nyingine. Komenti yako ni ipi kuhusiana na hili? Ni wakati sahihi bwana mdogo kuondoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans ama unaona ana nafasi ya kuendelea kusalia? Weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia, lakini kumbuka kwamba kama unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kipekee kabisa basi fika kwa Happy Madini Mwanza. Wanapatikana New Mwanza Hotel, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, karibu na ukumbi wa harusi. Instagram ni happy_madini_Mwanza na wanatoa huduma nzuri sana hapa ya saa za kike na za kiume, zile smartwatch kali kabisa zinapatikana pale, viatu vya kike, kuna poch classic, kuna cheni kali kabisa, kuna bracelet zinapatikana pale, mawigi ya kisasa, pete za kike na za kiume pia, bangili zinapatikana pale pale kwa Happy Madini Mwanza. Na kukumbusha tena wako New Mwanza Hotel, ndiko ambako wanapatikana kwa uzuri kabisa. Wasiliana nao kupitia mitandao ya kijamii pia na namba ya simu ambayo utaipata mwishoni hapa. Lakini kumbuka pia kama unataka kupata matangazo bora na mazuri kabisa ya video na audio, basi fika VOT Media ama VOT Studio. Kimsingi wanapatikana katika jiji la Mwanza hapa VOT Media na VOT Studio. Tunapatikana barabara ya kuelekea chuo cha Sauti Mwanza. Lakini pia ni karibu na kijiweni, kituo kinaitwa Rose. Asante kwa kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.